Miss Universe Organization imetangaza kuwa mwakilishi wa Panama Italy Mora hatashiriki kwenye mashindano yaliyopangwa kufanyika Novemba 16 huko Mexico City. Habari hizi za kushangaza kwa Wapanama wengi zilithibitishwa kupitia tamko rasmi lililofafanuliwa kuwa uamuzi wa kumtoa mrembo huyo mwenye umri wa miaka 19 ulifanyika baada ya ukaguzi wa kina na kamati ya nidhamu ya taasisi hiyo ya Miss Universe. Kamati ya nidhamu ambayo ina jukumu la kudumisha uadilifu na maadili ya mashindano hayo inasema ilifanya uchunguzi kamili wa suala hilo na kwa kuzingatia taarifa zilizokusanywa na kuchambuliwa imehitimisha kuwa kumwondoa mrembo huyo kwenye mashindano ndiyo njia bora zaidi. Wanaendelea kusema kuwa walifanya uamuzi huo kwa heshima ya hali ya juu kwa pande zote zinazohusika, kipaumbele chao cha kwanza kikiwa ni ustawi na uwazi kwa washiriki wote. Katika tamko hilo, shirika linasisitiza umuhimu wa kudumisha usiri na heshima katika mchakato huu bila kutoa maelezo zaidi kuhusu kile kilichotokea kwenye hoteli waliofikia washiriki huko Mexico City, ambako mkusanyiko unafanyika kupitia shughuli mbalimbali ambazo mwisho wa siku watapatikana washiriki wa fainali. Wanasema, tunaomba kwa unyenyekevu kila mtu aheshimu faragha ya mshiriki wetu wa Panama katika kipindi hiki na kuepuka uvumi usio wa lazima ambao unaweza kuathiri vibaya pande zote zinazohusika. Walimalizia katika tamko lao. Miongoni mwa washiriki wengi, Italy Mora alikuwa Mexico City akijiandaa kwa hafla za awali zitakazowaweka karibu na kufika fainali ya mashindano hayo. Baada ya tamko hilo, Italy alienda kwenye mitandao ya kijamii na kuandika, siku ya Novemba mosi 2024 nilijulishwa kuhusu kuondolewa kwangu katika mashindano ya Miss Universe. Wakati huo nilikuwa nikiandaa kuhudhuria usiku wa gala. Shirika lilinijulisha uamuzi wake kuwa niondoke kwenye mashindano. Anaanza ujumbe wake. Alikiri kuwa alitoka chumbani na kueleza sababu zake za kufanya hivyo. Okay, sasa hapa ndipo sababu ya yeye kuondolewa inazungumzwa. Ni yeye kutoka chumbani. Inaweza kuwa tu hii ndio sababu. Ameandika, anasema, niliambiwa kuwa hatua hii ilichukuliwa kutokana na kutokufuata sheria ya kutokutoka chumbani ambayo nakubali ilitokea nilipokuwa nikiweka vipodozi na kukusanya vitu vyangu vya binafsi. Kwa bahati mbaya nilitegemea na kufuata maelekezo bila kuzingatia athari zake. Hata hivyo, napenda kusema kuwa naona ilikuwa hatua kali na badala yake ingeweza kutatuliwa kwa mazungumzo au onyo, aliongeza. Mora alisema kuwa kuondoka kwenye mashindano hayo kumekuwa kugumu kwa upande wake na kwa timu iliyofanya kazi naye kwa bidii miezi iliyopita, na alitumaini ujumbe wake ungekomesha uvumi kuhusu kuondoka kwake, maana kumekuwa kuna maneno maneno ambayo yalikuwa yakizungumzwa. Kupitia tamko hili pia natumaini kufafanua taarifa zozote za uongo zinazoenea kuhusu kuondoka kwangu na kuomba heshima na faragha wakati ninapitia kipindi hiki. Ninashukuru sana kwa msaada na upendo niliopewa na nathibitisha tena shukrani zangu kwa wote waliokuwa na imani nami wakati wa mchakato huu. Mwisho wa kile ambacho amekiandika. Kwa hiyo Italy Mora hatakuwa miongoni mwa washiriki ambao watakuwa wakiwania ulimbwende wa Miss Universe 2024 2025 pale Mexico City siku ya Novemba 16. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu. Mimi naitwa Ibrahims.